Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
يا نبي سلام عليك، فاض دمع القلب وطال الشوق إليك. يا نبي يا نبي، صلاة الله وسلام الله دوما عليك. يا نبي يا نبي يا نبي.
Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
Kae tahiyatu hapo. Kae hapo kwa tahiyatu.
Tahiyatu mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khair. Hiyo ni swala. Haya, baada ya swala inakuja dua, dua ya kumaliza kuswali. Fanya haraka haraka. Dua.
Wassalatu wassalam ala rasulillah. Rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adzaban nar.
Jazakumullahu khair. Hebu tutafsirie hiyo dua. Anaposema hivyo anamaanisha nini? Tafsiri anapopatikana mwingine hapa. Rabbana
Rabbana, e Mungu wetu, atina fid dunya hasana wa fil, tupe katika dunia mambo mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhera mambo mazuri, wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto.
Jazakumullahu khair. Haya. Tumeadhini kwanza, tumetia udhu, tumeadhini, tumekimu, tumeswali, tumeomba dua, lakini mwisho wa yote dua yenyewe pia ikatafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, alimradi tufahamu huwa tunasema nini. Kwa kusema haya, naomba nirudishe maiki kwa mwendesha ili mengine yaendelee.
Bado unasoma, hujachelewa kwa nafasi hii. Walimu wapo na vitabu vipo, chukua hatua.
Kuna sababu ya kwenda kupiga sarakasi msikitini. Kama mtoto huyu wa miaka 4 sasa swala yake tayari ishakamilika na bado kalamu yake haijaanza kufanya kazi. Wewe kalamu ishafanya kazi na karibu mfuko umekatika na kichogeo chenyewe kimeshaisha, bado hujajua kuswali na unataka kufanya nini? Ndio chukueni hatua watu wazima. Haya mambo haya si msifia kwa mtoto. Hebu angalia nafsi yako, una nafasi hii. Kama hukupata kwa wakati huu ambao mtoto huyu anao, basi hebu fanya juhudi sasa hivi. Ndugu zangu, hakuna pepo ya lele mama kwamba eti utaingia tu kwa sababu ya, hakuna pepo ya mjinga. Pepo ya mjinga ndo hakuna. Lakini nafasi tumeshapata na tunatakiwa kuzifanyia kazi. Kwa nafasi hii sasa, naomba nikaribishe risala. Naomba nikaribishe hotuba ya Amiri wa Nuru. Kama atakavyoandaa hotuba Amiri.
Kama alivyozungumza msema chochote, kinachofuata sasa ni hotuba ya Amiri wa Nuru. Lakini kwa bahati mbaya amiri wetu amepata madhila kidogo ya maradhi ya kuungua moto katika eneo hili hili, kwa hiyo ameshindwa kufika katika jambo letu. Na mimi niliopewa nizungumze, hata viatu kubeba vya mtu huyo siwezi, ila nitazungumza maneno machache tu kama nitakuwa nimefahamika, maana si mfasaha katika kuzungumza. Mliohudhuria katika jambo letu, mimi ni sehemu ya viongozi wa Nuru, nafasi yangu ni mweka hazina. Lakini jambo hili vuguvugu lake lilianza 2011, lakini suala la kuingia katika utendaji tuliingia mnamo mwaka 2014. Hapa ndo tulianza jambo letu maalum kuanza kutengeneza baadhi ya haya majengo. Baadhi yenu mmewahi kuhudhuria hapa, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Mnakuja hali mnayoiona, mnakutana na hali ile ile. Mmekuja mara ya kwanza mnakutana na hali ile ile, kesho mnakutana na hali ile ile. Mimi naona kwa leo nijikite hapo, na katika kujikita kwangu nianze na swali kwamba je, kwa nini tupo katika hali ile ile? Hili ni swali ambalo lisilojibika. Tukitaka kusema ukweli na uwazi, ni jambo ambalo linatia aibu na fedheha kwa jambo hili kuwa limeanzwa katika eneo letu, watu ambao tunajiweza kiuchumi, lakini tumewatelekezea watu wachache wanaofanya jambo hili, au kumekuwa na uelewa tofauti wa hiki kinachofanyika hapa. Hili jambo binafsi linanisikitisha, linanisikitisha, linanisikitisha. Sasa leo kubwa ninalotaka kusisitiza kwenu, sisi viongozi wa Nuru, jambo hili hatupendezewi nalo. Tunatamani tuone kwamba jambo letu hapa limesimama, watoto wanasoma hapa, watoto wanamaliza hapa, tunaendelea kuwapa elimu vijana wetu. Kitendo cha kuwa wewe kupaona mahala hapa pako hivi, kisha unarudi nyuma, hutaki kusogea, hutuulizi, hutushauri, kwa kweli hilo jambo, wazazi wangu na ndugu zangu wa Rujewa, binafsi sisi viongozi wa Nuru tuna masononeko katika hilo. Sasa basi, kutokana na hilo, kutokana na masononeko yetu, tuwaombe sasa, baada ya mazungumzo haya, tunapotoka hapa tuwe wajumbe wazuri wa kufikisha taarifa hii. Tunasema tena, milango yetu iko wazi, tunashaurika, tunasikiliza nasaha, tunapokea michango, michango ambayo haina ulazima mtu atupe fedha. Mtu atakija na sementi na mafundi wake, tutamwambia jenga. Kile ambacho yeye ana uwezo wa kufanya, sisi tunamruhusu, awe ni mwanamke awe ni mwanamume.
Lakini tukiwa tumebaki nyuma, mkitutazama tu kwamba tutaishia wapi, tutaishia wapi, kwa kweli inakuwa si vizuri kwa mmoja wenu kuwa anafanya jitihada katika masuala haya ya dini, alafu wewe mwingine baada ya kumsapoti katika lile, badala yake unabeza na kukandamiza. Unaweza kuwa unabeza na kukandamiza. Hilo jambo kidogo linavunja moyo au linatia simanzi. Kwa hiyo mimi nisizungumze mengi sana, bali niwaombe, mlango wa Nuru uko wazi. Mlango wa Nuru uko wazi, na tuna vikao vyetu sisi kila wiki, siku ya Ijumaa baada ya swala magharibi tunakaa. Yule ambaye ana jambo la kutengeneza, mlango uko wazi, hakuna kadi, hakuna kitambulisho. Tulishasema kwa siku za nyuma, na tangu imeanza Nuru kikao hicho kinakaliwa mpaka leo. Hakuna siku ambayo kimeachwa. Ikiachwa labda kuna dharura mbili tatu. Kwa hiyo jamani, mlango huu tunauweka wazi kwa mara nyingine. Henda pangine neno hili pangine katika masikio yenu wengine mlikuwa bado hamjawahi kulisikia. Nisirefushe maneno, na kwa sababu hutuba haikuwa yangu, mimi nimepewa tu nizungumze japo maneno mawili. Niseme mlango uko wazi kiushauri, kimchango, kinaswaha. Mlango uko wazi. Si vema jambo hili linafanyika katika mji wetu tukabaki tunaliangalia wale wataishia wapi. Sasa kama sisi tutaishia wapi, wewe unaangalia na wewe utaishia wapi? Utaishia baada ya sisi kuwa tumeshindwa, na wewe itakuwa ndio mwisho wako kuangalia, utakuwa umepata nini? Basi kwa nafasi yako ya ulimi wako, ya mali yako, ya akili yako, sisi tunahitaji, kwa sababu katika kufanya mambo panafika mahala unakwenda kama mwanadamu unapungukiwa zile nguvu za ufanisi. Kwa hiyo tunahitaji kushauriwa, tunahitaji kupewa sapota katika hilo. Baada ya maneno yangu haya niseme wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, hiyo ilikuwa ni hutuba kwa niaba ya Amir. Ndugu zangu, kwa sababu mlengwa wa hutuba hii hayupo, hebu tuivamie. Nafasi hii haina mwenyewe, basi tunaibeba wenyewe. Hapa leo haitaki kukosekana mtu, haitaki kukosekana mtu, kwa sababu tupo watu wenyewe ndio sisi, kwa sababu halifanyiki jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu kataka lifanyike. Huyo ambaye hakuwepo bimashiatillah, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka iwe hivyo, na ni swala la muda. Kwa hiyo muda umefika wa yeye leo kutokuwepo hapa, na ndio maana hayupo, na ndio maana mimi nipo na wewe upo. Ndugu zangu, kwa mazungumzo aliyozungumza mhasibu wa Nuru ni mazungumzo ambayo ni yanaonekana ni kawaida, lakini wala sio kawaida. Katika hali ya kawaida, kwa mtizamo wa haraka haraka ni hali ya kawaida, lakini sio kawaida. Ni jambo ambalo linatia simanzi. Kama endapo watu wanafanya maendeleo, halafu katika maendeleo yale wewe huna chochote ulichokisema, huna chochote ulichochangia, huna wazo lolote, huna tofali lolote, huna simenti yoyote, yani huna. Si busara na si katika akhlaqi za Kiislamu. Na hili lipo wazi ndugu zangu, kuna watu ambao ni wapenzi. Nimesema hotuba hii tuivamie ili ikae sawa sawa. Inawezekana angekuwepo mwenyewe mwenye hotuba yake naye alishaiandaa. Ili jambo likae sawa sawa, lazima vitu hivi vipatikane. Kuna watu ambao wanapenda maendeleo, yani ukimtizama hivi kwa mtizamo wa macho, yeye anapenda maendeleo, lakini si mtafutaji wa maendeleo. Waislamu hili lazima tukubaliane nalo. Yaani kuna mtu mwingine akishaona Waislamu wamependeza, na yeye mwenyewe anataka nipendeze hivyo hivyo. Akishaona Waislamu wanasoma anapenda hivyo hivyo, lakini wanasoma vipi? Wanapendeza vipi? Wanafanya nini? Minasafi shadidi, hili ndio la kujiuliza kwamba yeye amekosa ile akhlaqi ya kwenda kuliangalia jambo hili ni wapi unaweza kulianza. Lakini alhamdulillah, mashallah, wapo watu ambao pia wao ni watu watafiti. Na ndugu zangu, utafiti ni mgumu.
Kuanza jambo ni gumu. Mimi binafsi, kwa sababu mazingira haya ndo leo mosi nimefika hapa, nitoe pongezi kwa uongozi wa Nuru na wale wote waliothubutu kufanya jambo hili kwa namna yoyote ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipeni, akujazeni kila la kheri. Na pia kwa hatua hii muhasibu binafsi mimi sioni kama kuna unyonge sana kwa muda huo uliousema, kwa sababu mambo mengi yamefanyika, yanafanyika mambo sawa. Miaka 30, kuna watu wana majengo ya miaka 30 hajakamilika. Tukiangalia jambo hili ambalo muhasibu unalinung'unikia sasa, unafanya manunguniko sawa, unafanya manunguniko, jambo hili linaonekana sasa hivi tunapozungumza hatuzungumzii juani. Hata kama itakuja mvua, hatuji kupigwa na mvua. Hatua moja, hatua mbili, hatua zimeshapigwa. Mtume Muhammadin, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsitishia kushusha wahai, kumshushia wahai. Nimesema hotuba hii tuijaze jaze. Wakati amesitisha kushusha wahai, kuna muda ulipita wahai haukushuka. Wakati wahai haujashuka, watu waliokuwa wakimzunguka mtume na wale ambao walikuwa ni wabaya wa mtume walianza kumwambia mtume, wanamwambia nini? Mungu wako kakusahau, utakoma. Utakoma na uongo wako. Hatuoni sasa chochote tunachokisema. Hebu tuambie Muhammad, una nini wewe? Una nini? Muhammad anaanza kunungunika. Ile hadithi ni ndefu, lakini ninapokusudia mimi fa amma bi ni'mati rabbika, ile hadithi ile aya ilianzia hivyo, lakini mwishoni ikamalizikia fa amma bi ni'mati rabbika, kwa ama neema za Mwenyezi Mungu mzihadithie, mzisimulie. Hii ni neema. Nataka niende pamoja na mhasibu wangu kwamba tusipolizungumza hili, tusipozungumza neema hii, Mwenyezi Mungu ataona kama vile bado sisi bado hatuna shukurani. Kwa hiyo kwa hatua hii, iwe kwa miaka 5, iwe kwa miaka 7, iwe kwa miaka 10, wana Nuru mna sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Mna sababu hiyo. Hatua hii sio ndogo, hatua hii ni kubwa. Kwa hiyo kuna kila sababu kuzihadithia neema hizi. Kuna watu wengine hata juhudi hizi za viwanja hivi hawana. Kwa hiyo fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Nuru, kwa hatua hii semeni alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa kuonyesheni njia, na tayari mna sehemu ya kuweza kumwambia mtu yeyote kwamba tunakwenda, tofauti na mtu ambaye tayari haeleweki anakwenda wapi. Sisi hapa tunakwenda, watoto hawa wameshasoma tayari, na watu hawa watu wazima wapo, na wenye watoto wamesharuhusu watoto kuja hapa, na vitu vingine vipo sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni kwamba jambo hili linalofanyika tuseme alhamdulillah, lakini kama nilivyosema awali kwamba tuwe sababu ya sisi, wewe uwe na sababu, yani uwe na jambo ulilofanya hapa. Mwisho wa siku usiseme sisi ndo pale Nuru. Unaiona ile nuru ile? Unaiona ile nuru ile chuo unakiona? Sisi, wakati huna mchango wowote. Hili ndugu zangu litakuwa halifai na pia litakuwa halina nafasi kwetu sisi. Ndugu zangu, na mimi naomba nikazie hotuba hiyo, imeishia hapo, hiyo inatosha. Lakini jambo lingine ambalo linarudiwa ni marudio ya onyesho la kitaaluma watoto wa awali. Kwa hiyo inshallah, mwalimu karibu tena na watoto wa awali ili waweze kuleta habari walizozibeba. Faliyatafadhali mashkura.
Up, stand up. Let you sing a song about the elephant.
Elephant, elephant, yep, yep, yep. Go to the bus. No, no, no. Why, why, why? Because I am a need. A dog is no.
Then also let you sing a song about the Nasla.
Hello, teacher. I'm Kamudia. Lukman Motoka. It is very dirty. Clean my car. Clean my car. Okay. Shake body, body, body. Shake body, body, body. Shake body, body, body. Shake body, body, body. Shake body.
Let you mention the family members. Family members.
Baba, Mama, Sister, mother, sister, brother, and baby.
Thank you. Come here and let you introduce yourself. Introduction.
Introduction, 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 introduction for you.
My name.
My name is Zakia. My daddy Sarumu. My mommy Khadija. Introduction for me. Introduction, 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 introduction for you. My name is Amina. My daddy Mariawa. My mommy Nishan.
Introduction, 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 introduction.
Introduction, introduction for you. My daddy Gervasi, my mommy is Shamsa. Introduction for me. Introduction, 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 introduction for me.
My name.
My name Ayubu, my mommy, my daddy Yakubu, my mommy Laila. Introduction for me.
Introduction.
Introduction, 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 introduction for you.
Yes. 1 1 1.
1 1 1, 2 1, 2 2, 2 3, 3, 3, 5, 5, 5.
Yes, let you count the numbers from 1 up to 10. From 1, stand up, stand up, stand up, stand up. Count the numbers from 1 up to 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Very good. Thank you very much. Okay. Let you now time. Imba mwimbo wa Bi Mkubwa Yule.
Mkubwa yule amekaa pale na mtoto wake amefika shule. Sisi tuna raha ya kujua kusoma. Angalia, endelea, ingia, ondoka, urudi, urudi.
Thank you very much. Now time. Sasa hivi tumkaribishe jamani, sherehe yetu haina mziki, lakini ina vimiziki vidogo vidogo.
Watoto wa ushairi wa watoto wa chekechea Nour Islamic. Mbele yenu nasimama, nina jambo la kunena, tena bila ya kukwama, hata wasiwasi sina. Kwa hakika tunasoma, sikilizana kuona. Pongezi kwenu wakubwa, njia mmetuonyesha. Sasa salamu nasema kwa wakubwa ninanena, shikamoni kina mama, kina baba, kila kona. Hii ndo yetu heshima, mlishakubaliana. Pongezi kwenu wakubwa, njia mmetuonyesha. Wa kwanza Mbwe anasema, wa kwanza Mbwe anasema, kazi yako tumeona, kwenye udi uko vyema, wa maziwa Safu umepanga vema, mashahidi wanona. Pongezi kwenu wakubwa, njia mmetuonesha. Khadija mwalimu mwema, darasani tumeona. Ada zao zimegoma, lakini haukunona. Umetupa taaluma, tena bila kona kona. Pongezi kwenu wakubwa, njia mmetuonyesha. Wazazi wetu nasema, nyie mko bomba sana. Shule mliyoisema, Nuru iko vema sana. Pongezi kwenu wakubwa, njia mmetuonyesha. Pongezi tunazituma kwa wazazi wa Shaina, na nyie hamko nyuma yetu, shule mumeona. Pongezi kwenu wakubwa, njia mmetuonyesha. Dolini pia mpate, fatihi ya kadhalika. Leo vyeti mvipate, kwa furaha mkicheka. Adamu naye afate, kwenye hili kusikika. Mungu awalipe heri wazazi wetu wapendwa. Ayubu wazazi wake nao kheri wafike. Ashrafu baba yake pamoja na mama yake. Iliyasa chekecheke nanyi kheri wafike. Mungu awalipe kheri wazazi wetu wapendwa. Mwishoni wazazi wangu nyote mnonisikia, msiyafate majungu, ujinga watawatia.
Naam. Huyo shekhe wa mkoa ndo naingia, sio muda mrefu kaingia shekhe wa wilaya, na sasa shekhe wa mkoa na jopo lake. Karibu shekhe wa mkoa, karibu sana. Waislamu, takbir, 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 takbir. Maswali lako halijaeleweka. Hii ni mahfali ya watoto wa chekechea Nour Islamic Foundation 2023. Kwa hiyo hii ni mahfali. Sasa naomba kwa ratiba hii tuombe risala ya wananuru. Tunataka tukimbizane na muda kwa sababu ratiba yetu inaishia saa 7. Risala kwa walioandaliwa wananuru. Takbir, takbir. Nataka wanafunzi takbir.
Sauti bado. Takbir, takbir. Naam, sadakta. Risala kwa wana Nuru, waliyatafadhali mashkura.
Risala ya Nour Islamic Foundation kwenye mahafali ya 9 ya wanafunzi wa chekechea ya Nour Islamic Foundation siku ya tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, wapendwa wazazi na walezi wa wanafunzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha salama na kutuwezesha kuhudhuria mahala hapa. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa afya njema wewe binafsi na kuweza kupata masafa marefu kwa salama na amani na hatimaye kuweza kushiriki katika hafla hii. Lakini si makosa pia tukisema tunakushukuru wewe binafsi kwa kuwa mwaliko huu na kwa kukubali mwaliko huu na kuvunja shughuli zako mbalimbali na hatimaye kuja kushirikiana nasi katika jambo hili. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Nour Islamic Foundation ilianzishwa rasmi mwishoni mwa mwaka 2011 na kupata usajili wake wa RITA tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2014. Pia na kupata usajili wa mambo ya ndani tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2022, ikiwa na madhumuni yanayofanana na taasisi zilizotangulia, yani kujaribu kuongeza nguvu katika kuendeleza jamii hasa ya Kiislamu katika mambo ya kidini na ya kidunia. Katika hilo, taasisi imepata mafanikio kwa kiasi fulani kama vile kujenga madarasa mawili, ofisi mbili na kuchimba kisima cha maji pale Magea barabara. Pale Magea barabarani. Majengo hayo hutumika kama shule ya chekechea kipindi cha asubuhi na madrasa katika kipindi cha jioni. Pia imefanikiwa kujenga majengo mawili yenye vyumba vitatu vitatu vya madarasa vyenye hatua mbalimbali pamoja na kuchimba kisima kirefu cha maji hapa tulipo kama inavyoonekana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo tunayosema na kuonwa, pia kuna changamoto kubwa iliyojitokeza ama kwa uelewa mdogo ama uelewa mbaya unaotokana na maneno ya porojo yanayosemwa na kuenezwa kwa nguvu na watu wasioitakia mema taasisi hii. Hivyo basi inasababisha kurudisha nyuma gurudumu la kupeleka mbele Uislamu na taasisi kwa ujumla. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi yako kubwa ulionayo, tunaomba yafuatayo. Moja, kutoa ushirikiano wako wa dhati wewe binafsi katika kuitoa taasisi mahala ilipo na hatimaye kuifikisha mahala malengo yake yaliyokusudiwa. Mbili, kuitafutia wahisani wakubwa na wadogo wa ndani na nje ya nchi ili iweze japo kukamilisha miradi yake inayoanzishwa. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akurudishe nyumbani salama. Wabillahi tawfiq.
Naam, shukrani sana. Shukrani sana. Allah akubariki. Allah akujazie kila la kheri, lakini pia waombe kila la kheri wale waliokuwa na madrasa. Naam,
Vizuri.
tunakimbizana na muda wetu,
Akiweka karibu hivi kama wewe unakuja sana.
naomba nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Sheikh wa wilaya Sheikh Ismaili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu wanafunzi, wazazi, mabibi na mabwana, kwa pamoja kama mnavyoona hapa pana mgeni, lakini kabla sijamkaribisha pia niwatambulishe. Nafikiri kule toka mwanzo Sheikh Mzee Bilali mnamfahamu, Sheikh wetu Sheikh Taha Umar Pazi anaeleweka, lakini Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Msafiri Jalambaha ndio ameingia tu hapa, ametokea Mbeya akiongozana na mjumbe wa baraza la mashekhe Sheikh Idi Mtua. Sheikh wa mkoa ni huyu bwana, kama mnavyomuona mavazi yake amekaa kishekhe, na Sheikh Idi Mtua ni huyu bwana. Wote si wageni hapa, wenyeji mara mbili tatu na zaidi wameshakuja katika shughuli zetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh tunasema karibu sana, pia na Sheikh Idi tunasema karibu sana. Kwa bahati mbaya kidogo alipata dharura akachelewa kuondoka kule Mbeya, lakini ilitakiwa tuwe naye toka mwanzo. Mimi niliongea naye akaniambia kidogo nimepata dharura nimechelewa, lakini alitoa ruksa kwamba shughuli iendelee na mimi nitawakuta hapo nitakapowakuta. Alhamdulillah, Sheikh amefika. Mimi nafikiri tuendelee na utaratibu kama kwenye kusema na nini, baadaye Sheikh atazungumza kama kuna au umeshafunga mambo yetu. Si bado tunaendelea? Sheikh atasema baadaye. Mimi nilisimama tu kumkaribisha tuwe naye pamoja, ahisi tuko pamoja. Au mlimpangia kusema saizi?
Nafasi hii ya kwamba kuzungumza.
Nimesoma ratiba, imeonekana mimi nimkaribishe Sheikh, lakini bado. Basi kama nafasi yangu ya kusema dakika 5, sijapangiwa muda, lakini nitasema dakika 5 6. Lengo hili la haya tunayoyafanya haya, tunaalikana, kuna mambo mengi katika hili. Moja, jambo la kwanza kabisa, watoto wenyewe waone kwamba nani kafanya vizuri, nani wapi nimeharibu, mimi mwakani nifanye nini ili niwe kama fulani. Lakini hata wazazi pia waone kazi wanazofanya walimu, watoto wetu wanasoma nini. Hii maanake ni kuwaonyesha wazazi kwamba watoto kule hawafanyi mchezo, wanasoma. Lakini jambo lingine pia, hata wazazi na Waislamu waone walimu kazi gani wanafanya. Maana hii kazi ya madrasa kazi ngumu sana, katika kazi ambazo duniani, kazi ya uimamu na kazi ya ustazi wa madrasa, kushinda na watoto. Mzee Simba, wewe nikikupa hao watoto masaa mawili wote watakula vibao kabisa. Masaa mawili tu bwana, kaa nao hao, wasikilize wanayosema, wafundishe mpaka wafahamu. Masaa mawili wote watatiwa vibao. Sasa kazi hii ni kubwa, lakini pia wazazi na Waislamu waone kwamba kazi zile wanazofanya watoto, walimu wanazofanya ni kazi gani. Na haya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema, falyatanafasil mutanafisun, basi na washindane katika mambo ya kheri wale wenye kushindana katika mambo ya kheri. Na sisi tumekatazwa kufanya kushindana katika mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma akhsha mal faqra akhsha alaikum, siogopi siku moja nyinyi mtakuwa mafakiri maskini, siogopi hilo. Mtume anasema haogopi hilo.
Wala hafikirii mbele kama siku moja umma wa Muhammad huu sallallahu alaihi wasallam watakuwa mafakiri na maskini, haogopi hilo. Walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, ay an tuftaha alaikum ad-dunya, ninachoogopa kwenu siku moja hii dunia itakunjuka kwenu, kwa maana itakuwa ina utandawazi, watu watakuwa na fedha sana, watakuwa na elimu, wana ujuzi, mafundi nini. An tuftaha alaikum, yani an tubsata alaikum. Mkishakuwa nyinyi hivyo, mmekuwa wengi, alafu mna ujuzi na mna utajiri na mna mambo mengi, alafu mtakuja kushindana katika dunia. Fatatanafasuha fiha, mtakuja kushindana katika mambo yasiyofaa. Na ulimwengu wa leo upo, leo wanashindana watu katika vyeo, wanashindana katika mali, wanapigana mpaka wanakufa. Mnasikia katika vyombo vya habari wanashindana katika mambo yasiyofaa. Mtume alikataa hilo. Mwenyezi Mungu anasema tushindane katika mambo yaliyokuwa ya kheri. Alafu anasema antubsata alaikum dunya kama busitat ala man kana qablakum fatatanafasuha fiha, mtashindana kama walivyoshindana waliotangulia kabla yenu, halafu wataangamia na nyinyi mtaangamia kama walivyoangamia. Sisi hatutaki kushindana katika mambo mabaya, lakini pia hatutaki kueneza neno baya. Mimi kidogo nataka nirekebishe mahala, kila siku nikiliona napenda hii risala, sikuipenda neno moja kidogo. Hata shekhe nakumbuka mwaka jana nilisema, tulikuwa na Sheikh Taha hapa, ili neno Mizola, hebu lifute ili neno, sio zuri. Mimi sikulipenda. Mwaka jana nilisema hapa na mwaka huu limerudiwa. Alhamdulillah, Mungu amenipa umri, nimesikia biudhuna rasi, mimi mwenyewe nimesikia, hakuniambia mtu. Ili neno kwa nini nuru haiendi kwa ila za mtu, kwa porojo, si neno zuri. Suu dhannihi, dhana mbaya sio nzuri. Kuna watu wanaweza akalichukua naye akalipeleka hivyo hivyo, alafu na yule naye atasema neno fulani, neno sio zuri. Kuna suu dhanni wa suu tafahum. Hii ni suu dhanni, sio nzuri, yani kudhania kitu sio hivyo, hapana. Na shekhe mwaka jana hapa alisema kuna neno moja alitumia, mimi nikasema hivi ni kweli. Shekhe alisema pengine labda watu wanatizama nani kasema, na mimi nilikiri kweli. Wakati mwingine Mizola, hata leo ukisikia fedha anachangisha shekhe wa mkoa, kuna jengo moja pale shekhe wa mkoa anachangisha, kasema shekhe wa mkoa 1000 yako mbili, lakini ukisikia bwana sasa jamaa tu huwa anasali msikitini tu, imani kidogo. Jamani Waislamu, mnaelewa hapo? Wanatizama nani anayesema kweli. Hilo neno lipo, na shekhe nilimwambia shekhe, haya ni kweli. Kuna wakati mwingine tunataka hapa duniani Mwenyezi Mungu amewapa watu sauti, wako watu kawapa vyeo, watu kawapa mali, tumegawika hivyo. Kuna mtu mwingine hana mali lakini ana sauti. Tumeona watu wengi tu waliopita na wengine wako mpaka hana mali, ni mtu ana maisha ya kawaida lakini ana sauti. Tukimwendea kwenye jambo letu tukamwambia, akisema anasikika. Kuna mwingine ana mali, kwa mali yake anatufanyia, alhamdulillah. Kuna kujuana na watu kwa jambo hili, mwambie fulani bwana, ipo tu. Mimi nakupa mfano hai tu. Mzee Ramadhani, Mzee Saidi Ramadhani Kimata, tunamkumbuka Mzee ambaye hakusoma, mashallah, aliishia hivyo alivyojua. Mzee hakutembea, hakwenda mpaka wapi, lakini alikuwa Mungu amempa sauti. Mzee Kimata aliwahi kuwa mwenyekiti wa baraza la mkoa la BAKWATA miaka hiyo ya nyuma. Amewahi kuwa diwani, amewahi kuwa mwenyekiti wa CCM. Mtu ambaye hata akisimama mahala akisema, hakuwa na mali, lakini alisikika kwa sauti. Sasa wakati mwingine watu wanatizama nani kasema, rahisi tu, hahitaji risiti yako wala nini, sauti tu. Sasa hebu kipengele hiki kisirudie. Tutakuwa tumekaa wana nuru, tunafikiri kuna baadhi ya watu wanatufikiria mabaya. Hapana, katika dini haiko hilo, liondoe. Lazima tuwe na husnu dhanni, dhana nzuri. Si nyinyi tu kwamba hata sisi nyinyi mmekwenda, mashallah, mmefanya mliyofanya haya, wala si madogo, na mimi najua ni nguvu ndogo, pengine watu watano sita tu. Kupitia kwenu mmefanya mambo makubwa, na wako watu wengi wameshindwa kufanya mpaka leo, wanaomba mabati, mwingine anaomba tofali, wengi tu. Hata rudisha fahamu zako nyuma, hapa hapa wilaya ya Mbarali, angalia, anza kuhesabu. Msikiti ule wamejenga kila fulani, msikiti ule kajenga fulani, msikiti ule kajenga fulani. Sasa kama nyinyi mmefika hatua nzuri tu, ili neno hebu tuliondoe hili neno hili.
Mimi kama niliona mwaka jana sio zuri, na hata wakati mwaka jana pale nilipokuwa nimefika mimi, tulikuwa na kadhi wa mkoa hapa. Kuna kipengele kimoja hapa nilipangiwa mimi nikaona hapana, nikamwambia mimi Mzola, badilisha hii, kadhi wa mkoa tunaye hapa, mweke kadhi ya mkoa. Lakini ustadhi akasema hapana, sisi tulipanga. Akasema mmekosea, hawa watu wametufuata sisi, si kila siku tunaonana hapa. Kile kipengele kikatolewa, na ndio maana hata tukimaliza kusali kwenye shughuli unamwambia naoda dua, maana huyu wa kwetu katufuata toka kule, tushiriki pamoja. Sasa mimi naomba, situmii nafasi yangu ya cheo, lakini naomba ili neno kwamba tunashindwa kwenda mbele kwa sababu ya porojo. Hapana, tuondoe hii suu dhani, tuweke husnu dhani. Tuko watu wengi hapa, kuna mwingine anaweza akalipokea akienda kumpelekea, pengine yule anayepelekewa ndio mwenye suu dhani. Ah, kweli pale pako hivi na hivi, watasikia watu watano, sita, saba, mwisho wa siku mtu anaamini yaliyokuwepo, kwa sababu haya maneno yanatamka kwenye kadamnasi. Ni vizuri tukaweka husnu dhanni, na hata hatua mliofikia nzuri tu, kubwa tu hii, kubwa tu. Mimi nakumbuka Sheikh Yahya alisema pana baadhi tu ya matundu ya choo yakiwa tayari tunaanza kufundisha watoto hapa. Pazuri, alhamdulillah. Aliyeweka 1000 2 ya kwenu umeweka, mmefika. Kuna watu wako wengi, mji mzima, kijiji kizima, jengo kama ile hawajajenga mpaka leo. Wanategemea, maana kuna dhana ya watu wengine kwamba hii kazi ya Uislamu ya kina fulani. Wapo bwana, mpaka mafuta ya taa ya msikitini. Mimi nimewahi kuwakatalia baadhi ya watu, baba aliondoa bwana. Wa mahala tunalima, wewe chukulia tu vijiji vyetu vyote hivi. Tupange kila Muislamu mmoja mwaka huu toa gunia moja tu mpunga. Moja tu. Kijiji kizima gunia 80 tupate. Hebu zile 80 ficha wewe imam na sisi Waislamu tuzifanyie kazi. Tunakwenda, lakini kuna tena usitoe ya kwako, toa katika zaka ya mali yako, katika yale tunayolima. Toa gunia moja tu. Lakini anakuambia Sheikh, bado tumekuwa bwana, balbu imeungua toka jana. Balbu. Sasa kuna baadhi ya watu wamekaa hivyo kwamba hii kazi ya kidini ya kina fulani, wanawapa nafasi na kweli inakuwa hivyo. Kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Mafakiri walisema hivi, ya Rasulullah, hao wenzetu matajiri hawa yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Hawa wenzetu hawa matajiri wanasali na sisi tunasali, wao wanafunga na sisi tunafunga, lakini ajabu ya Rasulullah, wao wanatoa, sisi huku inakuwaje hatutoi? Pake maskini hatuna vikitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, wao ndio ubora wa mali zao kwa yale, nyinyi fanyeni tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mtakuwa kama wao. Sasa unaposema mimi siwezi, unampa nafasi mwenye uwezo naye akapata thawabu zaidi. Sasa hii ni kazi ya watu wote. Mimi nilipenda hiki kipengele, hebu kidogo kitoke, tuweke husnu dhanni kwamba tunakwenda vizuri, tunafanya vizuri, wala si porojo. Pengine labda ukisema porojo, kuna kitu fulani kiko, kuna watu wamesimama hivyo, isiende isiende isiende, sio kweli. Alhamdulillah, kila mwaka tunasogeza kitu fulani, tunasogeza kitu fulani. Ndugu zangu Waislamu, mimi nisiendelee sana, muda hautoshi na watoto mambo mengi wanataka kufanya lakini lengo ya mambo haya ni kukutana tukaona watoto wetu wanafanya nini. Lakini lengo lingine, hata sisi wazazi tukaona mtoto wa fulani kafanya kitu fulani, kwa nini we mtoto wangu hujafanya kiasi hicho? Kwa nini? Kwa nini mimi sijakupeleka, sipeleki mtoto wangu madrasa? Hili ndio lengo la kuitana, ili tuje tuone. Na we umeona, umehamasika, kwa sababu mwisho wa siku bado sisi tunahitaji kitu toka kwa watoto wetu. Haya tunayoyafanya haya sio tu kwa ajili ya wao na sisi. Sisi tunawajengea misingi mizuri, lakini siku moja kama tutakuwa hai, wao watakuwa hai, sisi tumetangulia. Hawa watufanyie sisi baadhi ya mambo. Katika surati An-Najm nafikiri au surati Turi kuna msemo unasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema wa alaysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yuzahu aljazaa al-awfa. Neno hili wa anna sa'yahu sawfa yura au alaysa lilinsani illa ma sa'a, hana mwanadamu ila kile alichokihangaikia. Ndio kile ulichohangaikia, manjada wajada, ukifanya ndio utakachopata. Sasa wanasema hata watoto hawa unaowazaa min kasbik, katika chumo lako, Ile unavyomnunulia daftari, umemzaa, umempeleka madrasa, umemfanyia hivi, ni katika chumo lako lile ambalo umelitengeneza duniani, kama vile ulivyonunua shamba, umenunua sio kitu fulani, baada ya kufa au wakati ameshakuwa mtu mzima, yeye anapokurudishia haki yake akurudishie kwa dua na kwa baadhi ya mambo mengine atakufanyia, ambaye atakuwekea, baba, mimi naweka kitu fulani kwa ajili ya mzee. Hiyo ni direct inakwenda, haina kipingamizi wala haina shida. Kwa hiyo haya tunayofanya kwa ajili yao wao, siku moja na wawe wao watu wenye dini, lakini na sisi wajue wazazi walikuwaje. Ndio maana ya kuwasomesha watoto madrasa. Sasa aje mzazi naye aone nini ufahari. Sisi tumesimama mbele ya kina Sheikh Taha tukiwa wadogo tu. Sisi tumesoma hutuba tukiwa na miaka 10 na kitu kwenye mimbari. Sheikh anafahamu. Mwaka 76, 77 bado tulikuwa miaka 10 na kitu, lakini tumesimama na wakahamasika baadhi ya watu miongoni mwetu, sisi ndio tukapelekwa mbele huko. Kwa nini? Basi hebu toa kundi fulani wakasoma. Sasa unapoona watoto wanafanya hivi na wewe unahamasika. Bana, kumbe watoto wangu, watoto wa fulani wamefanya vizuri. Mpaka inafika mahala wakati sisi tunasoma pale, ilikuja kitu fulani wakasema, wewe Ustadhi Athmani Sultani Matata, Mwenyezi Mungu amrehemu, kuna baadhi ya watoto unaosomesha zaidi. Ikaonekana sio, inaonekana wazazi wanawasimamia vizuri watoto wao. Time ya madrasa, Sheikh anafahamu mambo mengi yamepita hayo. Kuna baadhi ya wazazi Bennett na watoto wao hapa katika dini. Usilete mchezo katika dini, neno kusoma Qur'ani, kwenda madrasa. Lakini alhamdulillah leo wanakula wanayekula hayo ambayo mimi naamini mtoto aliyepita madrasa hata kwa bahati mbaya akienda pembeni, kama Mwenyezi Mungu bado anampa umri, kurudi ni rahisi sana kuliko yule ambaye hajapita kabisa. Mwisho wa siku anatafuta sasa maustadhi, na kwa bahati mbaya anaingia mpaka kwa maustadhi wasiokuwa na taaluma, wanafanya dua ambazo sio sahihi katika dini. Lakini wewe ambaye umepita madrasa, katika sala zako utawaombea wazee wako kila siku, utakumbuka siku moja hata ukikaa utafikiri kuhusu baba na, kwa sababu hao wanafundishwa kuhusu baba nani na mama nani. Lakini ukienda katika elimu zingine sawa, wala hatusemi tusifanye, tufanye yote muhimu. Dini na dunia yote ya kwetu muhimu. Na ni kosa ukielemea upande mmoja ukasema mimi dunia hapana, si sahihi, si sahihi. Tena ni makosa makubwa, kwa sababu dunia ni haki yako na akhira ni haki yako. Vitu vyote viwili viende kwa pamoja. Laisa fi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi wala akhiratahu li dunyahu hatta yusiba minhuma jamia. Si mbora wenu atakayeacha dunia yake kwa sababu ya dini. Yeye ni darweshi tu, amevaa kanzu tu, tasbih, watoto wake apeleke kusomesha kizungu, hapana, kosa, huyo hafai, si katika nyinyi. Wala yule ambaye yeye amebezi kwenye dunia tu, dunia tu, hapana. Mtume anasema hata yusiba minhuma jamia, mpaka apate vitu vyote viwili, elimu ya dini na dunia. Siku moja hao huyu mtoto atakuwa yuko vizuri. Mnamkumbuka Muhammad Almasi? Vijana wa leo labda yule bwana anaweza kumkumbuka Emili Mzee Simba pale, anaweza kumkumbuka Muhammad Almasi. Aliishi nchi hii, lakini alisoma dunia na dini. Alikuwa shekhe mzuri, lakini ukimpeleka kwenye dunia ndio nyumbani kwao. Nadhani kwa umri wake alisoma darasa la 8, labda form 4 ya zamani hiyo. Kama unavyoiona form 4 ya 73 sio form 4 ya leo, tofauti. Idadi aliyosoma mwaka 78 mtu wa kule sio idadi ya leo, au thanawi ya leo sio thanawi ya mwaka 80, tofauti. Sasa huyu aliwahi kutokeza ghafla tu mzungu, wakati shekhe mwenyewe ndio imamu pale, shekhe imamu mkuu, na anaendesha ibada za pale. Kaja mzungu anataka kuslimu, hajui Kiswahili, watu wanatizamana hivi. Ahmed Almasi akamwambia sogea huko ndio nyumbani kwangu bwana. Msikiti mzima wanatizama, atasema nini? Ikawa inatoka English tu, mzungu anaitikia, anamsilimisha kizungu. Alafu na mzungu akasifu, kumbe kuna watu wakasema sasa huyo sio mtu tu, labda unafikiri labda engineer, huyo ni ustadhi shekhe huyo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mimi niliuliza pale, lakini Mizola akaniambia nafasi yangu ya kusema. Shekhe hajawasikia hawa watoto au mmemaliza? Mmemwita shekhe hajawasikia huko, hakuna Qur'ani huko eh?
Qur'ani tulishaanza ratiba saa
Wameisha huko.
tulishaanza saa 4 ratiba. Kwa hiyo tunaenda nayo Sasa ni saa 6 hii ndio tunaenda mwishoni.
Sasa shekhe amekuja hapa, amesikia Kiingereza tu bwana huko.
Labda inshallah turudie kipengele vizuri.
Shekhe anatakiwa asikie kidogo.
Basi inshallah unasema kuna wanafunzi.
Angalau bilmujaz biliktisari kidogo tu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Unaitwa nani? Jitambulishe.
Jauhari Juma Mizori.
Naam, tunampa nafasi kijana mwingine naye apate kutupatia kichwa alichokuwa nacho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwa uchache alhamdulillah, kwa sababu tumeomba turudie swala ya jeneza.
Maiti anaswaliwa namna gani?
Awalan, hatua ya kwanza, yanwi lmusalli salata ala almayiti maa takbir, anayemswalia maiti atanuia pamoja na kusoma takbira. Thaminan, hatua ya pili, yaqrau lfatihata, atasoma alhamdu. Thalithan, hatua ya tatu, yukabbiru, atasoma takbira. Rabian, hatua ya nne, yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khamisan, hatua ya tano, yukabbiru, atasoma takbira. Sadisan, hatua ya sita, yad'u lilmayiti, atamwombea kwa Mungu mayiti. Sabian, hatua ya saba, yukabbiru, atasoma takbira. Thaminan, hatua ya nane, yusallimu, atatoa salamu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma hadha abduka ibnu abdika kharaja min rawhi dunya wa sa'atiha wa mahbubuhu wa ahibba'uhu fiha ila dhulmati alqabri wa ma huwa laqihi. Ana ashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi minna. Allahumma innahu nazala bika wa anta khairu manzulin bihi wa asbaha faqiran ila rahmatika wa anta ghaniyyun an adhabihi وقد جئناك راغبين إليك شفعاء له. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه ولقيه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Serikali ya Shekh wa Mkoa anasema watagawana.
Tafsiri ya dua kumwombea maiti baada ya takbira ya tatu. Allahumma hadha abduka ibnu abdika, ewe Mwenyezi Mungu, huu ni mja wako na ni mtoto wa mja wako. Kharaja min rauhi dunya wa saatiha, ametoka katika starehe za ulimwengu na ukunjufu wake. Wa mahbubuhu wa ahibbauhu fiha, acha wapenzi anaowapenda na wanaowapenda katika hii dunia. Ila dhulmati qabri wa ma huwa laqihi, na ameliandia giza la kaburi na haya atakao kutana huko. Kana yashhadu an la ilaha illa anta, alikuwa akishuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe tu. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, Kwamba Muhammad ni mja wako na ni mjumbe wako. Anta a'lamu bihi minna, na wewe unamfahamu zaidi marehemu huyu kuliko utavyomfahamu sisi. Allahumma innahu nazala bika, ewe Mwenyezi Mungu, hakika marehemu huyu amekuja kwako. Wa anta khairu manzulin bihi, na wewe ni mbora wa kujiwa. Wa asbaha faqiran ila rahmatika, na wewe mnyonge anahitaji rehema zako. Wa anta ghaniyun an adhabihi, na wewe umetosheka na kumwadhibu kwake. Wakad jiinaka raghibina ilaika shufaa lahu, na kwa hakika tumekuja kwako hali ya kuwa tunajiombeza ya kumwombea marehemu huyu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, ewe Mwenyezi Mungu, marehemu huyu kama ni wewe basi mzidishie wema. In kana musian fatajawaz anhu, na kama ni mwovu basi muepushe maovu. Walaqihi birahmatika al-amna min adhabika, kwa rehema yako mpe amani, epukana na adhabu zako. Tabi'atahu ila jannatika, mpaka utakapomfufua katika pepo zako. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako wewe mwenye kurehemu mwenye kurehemewa.
Jazakumullahu khair. Teremka, teremka, tumemaliza.
Alhamdulillah, khair jazakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo tulimzuia shekhe kwanza asije akasimama, kwa sababu angekuwa hana la kusema, hajasikia kitu, anaenda kusema nini kule? Tukasema watoto wawili watatu, lakini naona hata watoto wenyewe naye pia alhamdulillah wamefarijika, kwa sababu kidogo wameshikashika mkononi, bila hivyo wasingepata. Wanishukuru sana watoto wao. Walipokuja wamepata bukubuku buku tano tano hapa, ingekuwa ndio wamebaki basi wasingepata. Sasa ile kwamba hebu rudini kidogo shekhe awasikie. Sasa shekhe analo la kusema, analo kwa sababu amewasikia, hakuhadithiwa. Akitoka hapa atakwenda kusema au aliyoyaona atasema. Basi nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima nimkabishe shekhe wetu, shekhe wa mkoa, Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha. Mtu huyu ni maarufu pale Mbeya mjini, kwa wale wenye umri kama mimi au na zaidi yangu wanafahamu. Mzee Njalambaha ndio aliyekuwa msimamizi mkubwa wa mambo ya dini katika mkoa wetu wa Mbeya, tena mbele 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 sana, na mimi naamini ameacha athari kubwa sana. Ule msikiti unaona, msikiti mkuu wa Mbeya pale nane nane pale, ni barabara ya 8 pale, nguvu za mzee Njalambaha ameshika huku amepeleka pale mpaka unauona msikiti uko pale saizi kwa nguvu za mzee Ayasi Njalambaha, ndio aliyefanya kazi hiyo. Mmoja katika watoto wake ni Sheikh Msafiri. Na Sheikh Msafiri sio kama mimi unavyoniona tume nani nani. Sheikh Msafiri amesoma hapa nchi na ameenda nje ya nchi amesoma. Kwa kichwa kizuri tu, wala hakina shida. Na mimi nasema mufti hakukosea. Safari hii katika mkoa wa Mbeya mufti ametutendea haki katika mashekhe wa mikoa wote waliopita. Sisemi hawajui, wanajua tu wakina Sheikh Mbaga, wakina Sheikh Musa Mwansasu na wengine waliopita kutoka, wala wasomi wazuri tu, lakini safari ametuletea kitu bora zaidi, kitu bora zaidi. Sheikh ambaye ni mwenyewe ni mtafutaji wa riziki, lakini hizi kazi jamaa hizi ngumu sana hizi. Samahani, mimi nachukua muda wenu niwazindue kidogo. Hizi kazi ngumu sana hizi. Kama nilivyosema, ukikaa tumepiga kanzu unasubiri tu waumini waletelete, mwisho utachukua hela za sadaka za msikitini pale. Lakini alhamdulillah inataka la wewe mwenyewe. Si unamuona Sheikh Twaha jamaa? Si huyo analima na vijishamba vyake na vipawatila vyake, mpaka watoto leo wako wana madigrii. Amewasomesha kwa vishamba hivyo, lakini na dini ipo. Sasa Sheikh Msafiri yeye mwenyewe ana kazi yake kwanza. Alhamdulillah, anashughulika na mambo yake, lakini anatenga muda kwa ajili ya dini yake. Kwa hiyo na sisi tulitaka, lakini pia ni msomi wa dini na dunia yote mawili alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu amuhifadhi amlinde zaidi. Kwa hiyo safari mufti ametutendea haki, ametuletea mtu ambaye anaweza kufanya baadhi ya mambo. Kwa hiyo kwa fursa hii nikukabishe Sheikh, njoo uongee na waumini na utuambie yale ambayo umedhamiria. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini niwaombeni kabla sijazungumza, basi nitoe fursa kwa Sheikh Aidi Tua ambaye nimeongozana naye kuja hapa, kiongozi mwenzangu katika uongozaji wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Sheikh Aidi Tua ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, na ni mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo naona haitakuwa vizuri sana asiweze naye katika jambo kubwa na zuri kama hili akakosa fursa ya kuwasalimia Waislamu na kuwapa hamasa vijana. Kwa hivyo kabla sijazungumza mimi, nitoe nafasi kwa Sheikh Idi Tua. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'mati alislam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala ashrafil anam wa ala alihi wa ashabihi haqa qadrihi wa miqdarihi alazim, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika sehemu kama hii, sehemu ambayo imefinikwa na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama shekhe ilikuwa anaweza akazungumza basi na kunipa nafasi na yakatosheleza yale ambayo atakuwa ameyazungumza, lakini kwa ridhaa yake, kwa sababu naye amependa kwamba nami nizungumze, nami nimeshukuru kwa hili kwamba niwasalimie ndugu zangu, wazee wangu ambao mmekutana leo hii kwa jambo adhimu kabisa. Nizungumze mawili ambayo nimeyaona hapa. Moja, nimeliona jambo muhimu kabisa ambalo jambo ambalo nimeliona kubwa kabisa. Tumeelekezwa hapa utaratibu wa swala ya jeneza, ni namna gani inaswaliwa swala hiyo. Kwa hakika kabisa, na imani ndani ya nafsi zetu, wengi wetu tumejifunza kitu. Inawezekana wewe ni mtu mzima mpaka leo, lakini yale yaliyosomwa pale wewe huyajui. Na kama ikiwa huyajui, usione kwamba wewe umechelewa kuyafahamu hayo. Bado unao muda wa kuweza kuyasoma na wewe ukawa mfano wa wale vijana ambao wao wametuonyesha leo. Ilmu haina ukubwa kwamba mimi nimeshakuwa ni mtu mzima siwezi nikajifundisha. Hapana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kusomeshwa na miaka 40. Sasa wewe kama una miaka 50, 60, bado unayo nafasi, kwa sababu Mtume alaihi salatu wasalam ameendelea kusoma, kusomeshwa mpaka mwisho wa uhai wake. Sasa wewe unaonaje kwamba ukiwa na wewe ni mwenye kujifunza, ukiwa na umri wako huo unaoona kama ikiwa ni miaka 50, 60, bado hujachelewa. Lakini niwapongeze pia wazazi ambao wameweka kipaumbele kuwasukuma vijana wao kuweza kuifahamu dini yao. Hawa ndio vijana ambao watakuwa ni viongozi wa kesho na kesho kutwa. Kama ambavyo sisi tumerithishwa elimu yetu hii ya dini, nasi tunatakiwa tuwarithishe vijana wetu. Lau tusingerithishwa sisi, basi ingekuwa imebakia historia kwamba kulikuwa na Uislamu. Kwa sababu ikiwa sisi hatukuufahamu Uislamu, nani atawafundisha vijana wetu kuufahamu huo Uislamu? Kwa hiyo ni muhimu na ni wajibu na ni jukumu letu la kuweza kuwafundisha vijana wetu ili na wao waufahamu Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alhikmatu tazidu sharifi sharafa wa tarfa'u al-'abda al-mamluk hatta tujlisahu majalis al-muluk. Ilmu ni kitu bora sana, na ilmu inamuweka mtu katika mahala patukufu, inamuinua yule ambaye ni mtumwa na ikamweka katika daraja la juu. Hata kama mtu alikuwa mtumwa dhalili, lakini kwa sababu ya ilmu yake aliyonayo, basi tayari anakuwa ni mtu mtukufu. Ilmu ndo inamuweka katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo vijana wetu tusiwadhalilishe, Tukawa ni wenye kuwafanya ni watu duni, bali tuwafundishe ilmu yetu hii ya dini pamoja na dunia, kama alivyosema Sheikh wa wilaya. Tusiwe ni wenye kubagua kwamba anakwenda upande mmoja, upande mwingine anaachana nao. Tukifanya hivyo tayari tumewawekea katika mazingira, kesho na kesho kutwa hawatojiona wao kuwa ni dhalili. Ukimpeleka katika dunia anaifahamu vyema, ukimleta katika dini yake anaifahamu vyema. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu kwa kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaifahamu dini yao. Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kusalimia, kwa hiyo nisije nikawa ni mwenye kuchukua nafasi ya kiongozi wangu, shekhe wangu. Naomba niishie hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuweze kuendelea kuusimamia Uislamu wetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Shekhe, nashukuru sana kwa nafasi hii, kwa sababu ulishakaribishwa na shekhe wa wilaya, nami ukanikaribisha, basi nami hapana budi nawe nikukaribishe tena. Karibu sana shekhe.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat wal hadi ila siratil mustaqim wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wassalatu wassalamu ala al-imam al-anbiya Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa wilaya ya Mbarali Sheikh Ismail Abdallah, Mheshimiwa mzee wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Taha Omar Pazi, mkuu wa Nour Islamic Sheikh Yahya Mbwela, najua kwa mtihani aliyoupata hayupo. Mheshimiwa Sheikh Wakata Sheikh Rashid Yahya Mwanjira, Imamu msaidizi Albarik Muhammad, mashekhe mbalimbali mliopo hapa, wanataaluma na walimu wa Nour Islamic Foundation, viongozi wa Nour Islamic Foundation, walimu, maustazi, wakina mama kwa ujumla wenu, wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiumbe wake na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote nitoe shukurani zangu nyingi sana kwa Nour Islamic Foundation kwa kunialika katika matukio yake mara kwa mara au mwaka hadi mwaka. Kila mwaka napewa mwaliko, lakini naomba mniwe radhi sana. Miaka iliyopita nimepewa mwaliko sikuweza kuhudhuria, lakini mwaka huu nikasema lazima nihudhurie, Mwenyezi Mungu akiniwezesha. Alhamdulillah nimefika. Mniwe radhi kwa kuchelewa. Majukumu haya tunayopewa, majukumu ya kusimamia dini, lakini pia ya wanajamii wengine katika sehemu tofauti, iwe serikali na mambo mengine, pia wanatutaka tufanye mambo mengine tofauti. Kwa hivyo unaweza kuwa umepangilia ratiba jambo hili, basi kuna jambo lingine linaingilia kati. Lakini swala hili la Nuru leo, mambo mengi nimeyasitisha mimi leo. Wilaya ya Kyela wana maulidi imeanza saa 3 asubuhi, ilitakiwa niwe kule, lakini nimemwambia mimi siwezi kwenda leo, nikamtuma mtu aende kule. Kuna matukio mengine tofauti mawili matatu nimeyasitisha, nimesema lazima Mungu akinijalia niende Nuru leo. Nadhani miaka yote miwili iliyopita kadhi wa mkoa alikuwa anakuja hapa, yote ilikuwa kutokana na ufinyu wa nafasi unavyokuwa, lakini leo nikasema lazima niende Nuru, na Nuru ndio sehemu yangu ya kwanza mimi kufanya ziara wilaya ya Mbarali pale nilipoteuliwa kuwa shehe wa mkoa. Nadhani Sheikh Yahya angekuwepo hapa angethibitisha hilo, na viongozi wengine nadhani waliokuwepo wanakumbuka hilo. Ziara yangu ya kwanza ilikuja Nour Islamic Foundation. Nilikuja hapa, sikwenda kwingine kokote, lakini nilikuja hapa. Kwa nini nilikuja hapa? Nitawaambieni kwa nini nilikuja hapa. Kwa hivyo mniwe radhi kwa kutofika mara mbili zilizopita, na mniwe radhi kwa kuchelewa. Ama Lile ambalo nataka niseme, kwa nini nilikuja Nuru? Kwa sababu katika mkoa wetu wa Mbeya huu sikuona mtu anatekeleza lile azimio la kwanza la Mwenyezi Mungu alipomuumba kiumbe wake wa kwanza Adamu alayhi salam, na aliposhusha Qur'ani tukufu, azimio au amrisho la elimu hakuna aliyetekeleza katika sisi taasisi za Kiislamu isipokuwa ni Nuru. Kwa hivyo pamoja na mialiko mingine niliona niwaendee kwanza wale wanaotekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabiiullah Adam alayhi salam, nadhani katika aya 30 ya sura ya pili Suratul Baqara inasema kwamba wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha wa 'aradahum 'ala al-malaika wa qala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Ni kwamba Mwenyezi Mungu mwanzo kabisa kabisa aliwapa taarifa malaika kwamba amemuumba khalifa wa dunia. Malaika wakaleta mjadala fulani pale kwamba unamuumba huyu ambaye atamwaga damu, ataleta machafuko duniani, na sisi tunakutakasa, tunakushukuru, tunakutukuza. Mwenyezi Mungu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyoyajua. Alilofanya lipi la kwanza? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Nabii Adamu alayhi salam majina yote. Na unapozungumzia kwamba majina, hata physics ni jina, chemistry ni jina, lakini ndani yake kuna vitu kadhaa vimo ndani yake. Kwa hivyo hakuna shaka kwamba alipewa elimu kubwa Nabiiullah Adam alayhi salam, ambayo sasa malaika baadaye wanashangaa, hawajui lolote katika yale. Kiwaambiwa niambieni kuhusu hivi, hawajui lolote. Kwa hivyo la mwanzo kabisa lilofanya Mwenyezi Mungu kwa sisi, kwa sababu sisi tumetokana na Adam alayhi salam, kiumbe wake Adam alayhi salam, baba yetu, alipomuumba ilikuwa ni elimu, alimfundisha elimu, akashusha Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza ikawa ni kuhusu elimu, kusoma, iqra iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Anaambiwa Mtume Muhammad, soma soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa misingi hiyo ni kwamba huna hata akili kubwa sana ya kutafakari kuona kwamba lipi ambalo ni kubwa na la muhimu sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo liko wazi kwamba lililokuwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni elimu. Kama lililokuwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni elimu, basi ndio siri yangu mimi kwamba katika mialiko ile mwanzoni niliona niende katika mwaliko wa Nour Islamic Foundation, kwa sababu ni watu ambao wanasimamia elimu, watu ambao wanasimamia jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha mwanzoni kabisa. Ndugu zangu, imesomwa risala ambayo nimekabidhiwa hapa. Yale yaliyomo katika risala hiyo, kwanza nashukuru risala nzuri na nimeipokea. Yaliyomo katika risala hiyo yanazungumzia kuhusu nifanye ushirikiano na taasisi hii ili kuitoa ilipo iweze kuendelea mbele zaidi. Lakini mimi niseme wazi, ushirikiano na Nuru mimi ninao, na Sheikh Yahya angekuwepo leo angekuwa shahidi. Hakuna jambo ninaloletewa kuhusu Nuru nikashindwa kuwasaidia kadri ninavyoweza. Walikuwa wanataka mkopo wao nadhani benki CRDB, huku wamekwamishwa. Nikatumia nafasi yangu kuongea na meneja wa kanda, akaniambia basi shekhe, tumesikia. Ukapigiwa watu simu huku, sielewi mwendelezo uko vipi, lakini ni katika mambo ya kuendeleza Nuru. Na Sheikh Yahya amekuwa muda wote yuko tayari kunifahamisha lolote lile ambalo Nuru inahitaji. Kwa hiyo niwaambie wana Nuru, mimi niko pamoja na nyie. Na katika hilo pia niwaambie kwamba huu sasa sio wakati wa nyie kulalamika kwamba kuna porojo, kuna maneno haya na haya. Ni wakati wa kutenda, ni wakati wa kutekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti aliposema, jitambue, badilika, acha mazoea. Kama kiongozi mkuu wa BAKWATA wa mkoa, ziara yake ya kwanza aliamua kuifanya kuja Nuru.
Kama kiongozi mkuu wa BAKWATA wa mkoa, wa Waislamu wote wa mkoa, jambo la Nuru akiletewa analishughulikia. Sasa mnataka nini tena? Labda ni nyinyi wenyewe mnazembea. Itakuwa ni uzembe ni wa kwenu nyie, kwa sababu hali ilivyokuwa na historia inajulikana nyuma. Kweli labda kulikuwa kuna changamoto fulani fulani na shida fulani fulani zilizokuwepo, lakini sio kwa uongozi huu ambao umeingia sasa hivi, uongozi una wakina Sheikh Idi Tua, wakina Sheikh Ismail Abdalla. Hatuna hilo sisi. Sisi tunaloangalia ni maendeleo ya Waislamu, tunaloangalia ni umoja wa Waislamu, tunaloangalia ni mshikamano wa Waislamu. Hizi taasisi ni nyenzo za kutuwezesha kufanikisha yale tunayoyataka, kuendea malengo yetu na mafanikio yetu. Lakini hizi taasisi sio dini. Sisi kubwa kwetu ni Uislamu, hilo ndio jambo letu kubwa. Lakini taasisi ni mipito tu, kwamba sisi wote wamoja, na lile utakaolifanya hapa, Nuru utakaolifanya unafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Waislamu. Mwisho wa siku ni jambo la Waislamu au jambo la Kiislamu au ni mafanikio ya Waislamu. Mafanikio yote yatakayopatikana hapa basi itakuwa ni majivuno ya Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya, sio nyie. Kwa hivyo wakati wa kulalamika haupo, na muunga mkono Sheikh wa wilaya alipozungumza kwamba huu wakati sasa ni wa kupambana. Nilifurahishwa sana Sheikh Yahya aliponiambia, Sheikh, tuna mpango sasa tunataka tupate mkopo benki. Kuna hii fikra nzuri, fikra za watu ambao wako makini, watu ambao wanajitambua, watu ambao wanaelewa kwamba ufadhili, hakuna ufadhili maalumu unakuja kufadhili sehemu fulani au kitu fulani. Ufadhili ni sisi wenyewe, ufadhili ni mikakati na mipango yetu sisi wenyewe. Sheikh wetu wa wilaya ametuwekea wazi hapa, tukijiwekea mpango hata katika kilimo chetu tu, pale tunapovuna mpunga basi itolewe gunia moja. Tena amesema wazi, sio katika haki yako, haki ya Mwenyezi Mungu. Toa katika haki ya Mwenyezi Mungu zaka gunia moja. Kila mtu angekuwa anatoa tungekuwa mbali. Inatakiwa vitolewe, lakini pia inatakiwa uadilifu uwe. Shida nyingine ni uadilifu pia, wale wanaovipokea vitu uadilifu uwepo. Tukifanya hivyo uadilifu kiwepo, tukifanya hivyo kwamba na sisi tukawa tuna utayari wa kuitumikia dini yetu na kujitoa kwa ajili ya dini yetu, hakuna shaka tutaendelea. Tena kwa wilaya hii alhamdulillah, ni wilaya ambayo ina bahati, wilaya ambayo Mwenyezi Mungu ameineemesha. Wilaya ya Mbarali miongoni mwa wilaya ambazo zinachangia katika sehemu kubwa ya uchumi wa mkoa wa Mbeya. Uchumi wake ni mzuri. Sasa katika uchumi huo mzuri wa kilimo hiki cha mpunga na mambo mengineyo, basi tungetumia fursa hiyo pia katika kuiendeleza dini yetu. Naomba hilo tulichukue kwa dhati na tulifanyie kazi. Hatuna sababu ya kulia sisi ya kuona kwamba hatuendelei, hatufanyiwi hivi na nini. Wa kufanya ni nani? Wa kufanya ni mimi na wewe, hakuna mwingine wa kutufanyia. Amezungumza Sheikh Ismail kwamba sisi kwa mfano tumepewa majukumu tuongoze Uislamu katika mkoa wetu, iwe yeye kwenye wilaya ya Mbarali au sisi wengine tunaongoza mkoa. Lakini ndugu zangu, hakuna hata posho moja tunayopewa, hakuna hata maandalizi ya kusema kwamba kuna kitu fulani shekhe atakuwa anachukua au kuna hiki kuna kile, hakuna. Wazee wetu kina Sheikh Twaha wameitumikia dini hii ya Mwenyezi Mungu miaka yote hiyo, hakuna hata posho. Sijui labda Sheikh Twaha tuambie, labda kama kuna fedha mlikuwa mnapokea, hakuna. Sasa yote hayo ni kwamba ule utayari sasa wa kujitoa na kujitolea kwa ajili ya dini yetu. Kwa hivyo sote tufanye hivyo, utayari wa kujitoa kufanya uadilifu katika dini yetu, kwa sababu sisi kama viongozi sadaka zinatujia na vitu vingine vinatujia, lakini tunavielekeza kule kunakostahiki. Tukiangalia sasa kama ni njaa ya watoto wetu au nini, basi tuangalie sisi wenyewe tunahangaika vipi. Yote hiyo kuona kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda mbele. Walijitolea watu mali zao, kina Abdullah Abdurrahman bin Auf, matajiri wakubwa na wengineo masahaba wa Mtume, kwa ajili ya dini, na bila wao kufanya vile labda Uislamu usingetufikia sisi leo. Kina Uthman bin Affan wamefanya mambo makubwa kabisa. Kuna kisima mpaka leo Madina ambacho Uthman bin Affan radhiallahu anhu alinunua kutoka kwa Myahudi. Sasa mambo hayo tukikaa tu kusema kwamba labda kuna kundi fulani au kuna watu fulani maalum wa kutufanyia, tutakuwa tunakosea, tutakuwa tunarudi nyuma na tutakuwa hatusongi kwa namna yoyote ile. Matunda ya mambo tunayaona. Vijana wetu hapa wamesimama, wametufanyia maonyesho ambayo ni picha ya moja kwa moja inaonyesha namna gani kumbe tukijipanga vizuri na kuyafanya mambo tofauti, iwe haya ya elimu au ya kiafya au mengineyo, tunaweza kuyafanya katika ubora uliokuwa mzuri kabisa. Kuna shule nyingi za nasari, ukiwachukua watoto wake wenye umri kama hao, ukiwaambia waandike au wafanye nini hapo, hawawezi. Lakini angalia vijana wa Nour Islamic walivyofanya. Angalia namna ambavyo vijana wameendesha swala ya maiti hapa misikitini. Wakati mwingine kuna maiti tunataka kuswalia, kuna watu Waislamu hawaingii hata msikitini. Wanaambia bwana, kwa nini huingii msikitini tuswalie? Ah, mimi sijui kuswalia. Mtu mzima, mimi sijui kuswalia. Sasa hiyo ni balaa kubwa, balaa kubwa mno. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini angalia sasa, Nuru imeanza kuwaandaa watoto wakiwa wadogo kabisa, wanaswali swala ya maiti hapa, wanajiongoza wenyewe. Na hilo ni jambo moja tu, kwa sababu muda hautoshi. Naamini kabisa kama ingekuwa tuna muda wa kutosha mkubwa sana, yapo mengi ambayo tungeyaona kutoka kwa watoto hawa. Kwa picha hii fupi ndogo niliyoiona hapa, sina wasiwasi walimu, sina wasiwasi na nyie, na uhakika kabisa kuna mengi makubwa ambayo mmewafundisha vijana hawa. Sasa kama tuna uwezo wa kufanya vitu kama hivi, kwa nini turudi nyuma? Unamleta mtoto mahali ambapo wewe mwenyewe nyumbani unalala usingizi mzuri kujua nimempeleka mwanangu katika sehemu sahihi. Ziko shule za awali na shule nyingine za msingi na sekondari, unampeleka mtoto kule, siku anaweza kuja mtoto nyumbani, unataka kula chakula, basi anaonyesha ishara ya msalaba. Sasa mzazi unafurahia hilo? Hamna atakaye Muislamu atakayefurahia hilo. Lakini hapa unafurahi, moyo wako unatulia ukiwa nyumbani kwamba nimempeleka mwanangu katika sehemu sahihi. Tena basi anaua ndege wawili kwa jiwe moja, anapata elimu ya kimazingira na anapata elimu ya dini, kitu ambacho kinakuwa kimekurahisishia kurahisishia mambo mengi kweli kweli. Ndugu zangu, lile ambalo limeanzishwa hapa na Nuru, basi tuliunge mkono kwa dhati kabisa na kwa nguvu zote. Na mimi kama nilivyosema na ninazidi kuahidi wana Nuru kwamba mimi niko nao. Jambo la elimu mimi siku zote huwa sina mchezo nalo, nalifurahia kwa sababu nafasi au hali tulionayo imetokana na namna ambavyo tumekuwa tuko nyuma sana kielimu, namna ambavyo tumekuwa wazito kujisukuma katika mambo ya elimu. Wenzetu wa upande mwingine wanafanya mambo yao hata katika hali ambazo haziwekaniki kabisa. Unaweza kukuta wenzetu sehemu wameweka turubai tu, wameanzisha kanisa, wanaswali. Sisi mpaka sijui pajengwe nini, sijui nini, sijui nini. Shule kama hii wana Nuru mngekuwa mmeshaanza ilivyo, mnaanza tu. Tena ukianzia hapa ni vizuri. Katika hali kama hii, hata anayekuja ni rahisi kumwambia bwana, shule yetu tumeanza sisi hivi na hivi, lakini tuna upungufu wa kitu fulani, mtu anawasaidieni. Picha halisi iliyopo katika Uislamu wa mkoa wetu, nyie mmefanya jambo kubwa sana na zuri. Kweli tunazo baadhi ya shule nyingine. Tuna shule ya msingi mjini pale iko chini ya Nidhinu Rain ambayo mwenyekiti wake ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa Sheikh Dhuru Isa Muhammad, ambaye pia ni mstahiki meya wa mkoa wa Mbeya. Shule ya Umu Salama iko pale na nyie mko hapa, lakini tuna vitu vichache mno vya kielimu. Sisi bado katika baraza, mimi na mwaka wa tatu, bado tuna kweli tunataka tufike huko, lakini mikakati yetu bado haijafanikiwa. Tuna maandalizi mbalimbali tunayofanya, iwe ya maeneo, michoro na vibali tunafanya, lakini bado hatujafanyia. Tayari kuna kitu kama hiki. Kwa hivyo hichi kitu ni chetu, ni kizuri, na msisite hata kuhamia hapa jinsi ilivyo, hamieni. Mambo mengine yataendelea hapa hapa na yatakamilikia hapa hapa. Lakini miaka inapita sasa, si mwaka wangapi? Mimi nilikuja mara ya kwanza nilikuta hali hivi hivi na madarasa kule. Sasa ina maana itazidi kuwa hali iko hivyo hivyo. Ukumbi niliukuta huo, hali itazidi kuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo bora muhamie, mambo mengine yatajijenga, yatajiendeleza hapo hapo. Ndugu zangu, narudia tena kusisitiza swala la umoja na mshikamano. Wilaya yetu ya Mbarali wakati mwingine imekuwa na historia kidogo ya kutokuwa na mashikamano mazuri, lakini toka tumeingia kwenye uongozi tumejitahidi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
kwa nguvu nyingi sana kujitahidi wilaya ya Mbarali iwe pamoja katika mshikamano na mkoa mzima uwe katika mshikamano mkubwa. Bila ya hivyo hakuna tutakalolifanya. Pasipokuwa na umoja na mshikamano, badala ya kufanya maendeleo tutakuwa tunafikiria tu magomvi yetu. Katika kufikiria magomvi hakuna tutakachokifanya. Tujitahidi sana. Yule mwenzetu ambaye kwa bahati mbaya ibilisi kampitia, anaendeleza fitna labda majungu au vinginevyo, au anataka kutufarakanisha, basi tujaribu kukaa naye, tutumie hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mema. Itumike hekima, busara, tumrudishe katika njia iliyokuwa njema na nzuri, ili utulivu upatikane kwetu sisi. Ukipatikana utulivu, ukipatikana mshikamano, hakuna shaka yoyote kwamba maendeleo yetu yatapatikana. Hakuna shaka yoyote kwamba sisi pia tutapaa. Tena muogope sana mtu anayekuja nyuma. Mtu aliyechelewa anakuja kwa nguvu sana, kwa spidi kubwa. Hata kama kuna wengine wako mbele, lakini tukikaa vizuri sisi, na wahakikishieni kabisa tutapaa sisi, tutakuwa mbali sana. Lakini kubwa sana ambalo nataka mlijue na mlifanyie kazi sana, tuondoe ondoe hizo mabalaa ya fitna na nini. Bwana Mtume anasema afitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha. Fitna imelala usingizi kabisa. Fitna ipo lakini imelala usingizi kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anamlani Mwenyezi Mungu yule atakayeiamsha. Kwa hivyo tujiepushe, tusiamshe fitna, tusiamshe fitna, tusiendekeze maneno maneno yasiyokuwa na msingi. Sisi tufanye tu, tufanye, Mwenyezi Mungu ataona na Mwenyezi Mungu atatusaidia pale ambapo tutakuwa na nia thabiti, ambapo tutajitoa kwa dhati kabisa kabisa kufanya mambo yetu, tutafanikiwa. Pale ambapo tutashikamana na tutakuwa na ushirikiano wa pamoja mzuri, hakuna shaka yoyote kwamba tutafanikiwa. Wazee wetu tuna busara ya kuchota toka kwao, watatusaidia, watatuimarisha. Kama tumesigana sigana, wapo watatusuluhisha, tutakwenda vizuri. Kwa hivyo tutumie fursa hiyo, tutumie uzuri wa mshikamano na umoja ambao siku zote unaleta tija iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu zangu, niseme tu muda wangu niliokuja ni wa kuchelewa na tuna kipindi cha dhuhuri najua kitakaribia. Kwa hivyo nisirefushe sana mazungumzo, labda kwa uchache huo tufanyie kazi, na tukifanyia kazi Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika hayo. Lakini lingine nisisahau fundisho zuri ambalo tunalipata kwa shekhe wetu Sheikh Yahya Mbwela, Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa nzuri. Anatufundisha namna nzuri ya kuheshimu viongozi, ana nidhamu ya aina ya peke yake. Sheikh Yahya Mbwela yeye ni mwanazuoni mkubwa, yeye ni mtu mwenye umri mkubwa kuliko sisi wengine, lakini ni mtu wa aina ya peke yake, nidhamu alivyokuwa nayo. Na katika hilo pale nidhamu pia inapokuwa haipo, kwa kweli kupata mafanikio napo ni pagumu. Mwanafalsafa mmoja alisema, man ahana khamsatan khasira khamsa, yule atakayedharau mambo matano basi atapata hasara mambo matano. Man ahana alulama khasira dinahu, yule atakayedharau wanazuoni basi anapata hasara ya dini yake. Anasema waman istakhaba alumara khasira dunyahu, na yule atakayedharau viongozi wa kiserikali pia inabidi tuwaheshimu viongozi waliokuwepo, atakayewadharau basi dunia yake atapata hasara nayo. Wewe waziri pale unamtukana au mkuu wa wilaya au nini, unategemea nini? Utapata hasara tu. Kwa anaweza kuamua tu, hebu mtieni ndani kidogo akapumzike huko. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuwaheshimu viongozi. Akaendelea kusema, anasema man istakhaba aqraba khasira mawadda, yule ambaye atadharau wanandugu wake basi atakosa mapenzi, upendo atakosa. Iwe ni wanandugu wa damu, hata wanandugu wa Kiislamu. Tukiudharau udugu wetu wa Kiislamu, basi hata ule upendo, hata mapenzi tutayakosa. Waman istahaba ahlahu khasira tibul aish, na yule ambaye atadharau familia yake basi hata mambo ya aish ya riziki yatakuwa shida kwake. Waman istahaba awamira Allahi wa rasulih khasira ridha Allah, na yule atakayedharau maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi radhi za Mwenyezi Mungu atazikosa. Sasa katika tafiti ya mwanafalsafa huyu shekhe wetu Shekhe Mwera, Mwenyezi Mungu ampe umri na amzidishie, ni mtu mmoja nisisahau kulizungumzia hilo. Mtu mmoja ana nidhamu kubwa sana ya kuheshimu watu katika ngazi hizo na kutodharau. Kwa hivyo ni mambo mazuri ya kuiga, naomba sana tuige vitu hivyo. Mliopo katika uongozi wa Nuru Islamic, huu ni utaratibu mzuri ambao Sheikh Mbwela anao, kwa hiyo muige ili gurudumu hili liweze kwenda vizuri. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir, takbir, takbir. Naam, baada ya maneno mazuri kabisa kutoka kwa viongozi wetu ambayo pia sisi tawan wa karha tunapaswa kuyafanyia kazi, hatuna namna nyingine. Shukrani sana Sheikh wa mkoa, Allah akubariki, akupe muda mrefu, afungue kila lililokuwa gumu katika uongozi wako Sheikh. Ndugu zangu, baada ya zoezi hilo tutakamilisha zoezi la kupokea vyeti kwa wanafunzi, ambalo pia zoezi hili litafanywa na shekhe wa wilaya pia akishirikiana na shekhe wa mkoa. Halafu baada ya hapo tutakuwa tuna jambo letu ambalo pia ndio litakwenda kufunga shughuli hii. Shekhe wa wilaya pia tutamkaribisha shekhe wa mkoa ili aweze kuwagawia vyeti hawa watoto, tukiwa tunaenda ukingoni kabisa mwa shughuli yetu kutokana na muda tuliokuwa nayo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa, kama mlivyomsikia mwendeshaji hapa, basi mimi nitakuwa ninataja jina, atakuja mbele hapa shekhe atakuwa na kabidhi vyeti kwa ajili ya watoto. Sasa naona hapa kidogo hao watoto wataweza kusimama hapa.
Mabruk.
Haya, anakuja Fauzani, alafu anakuja Dorin Lugala.
Angalia kule. Hongera sana. Allah ibarik fik.
Huyo ni Fatia. Fatia, pokea hapo.
Mzee kulia. Mkono kulia shika. Mkono kulia.
Ajiandae Derek Mwalongo.
Hongera sana. Allah ibarik fik. Wewe unaweka vizuri.
Fatia, sogea.
Nani
Huyu Dorin.
Hongera sana. Mungu akufungulie.
Amin. Anakuja huyu bwana Derek Mwalongo.
Eric. Hongera sana.
Aje Shaina Juma Mizora.
Mungu akusaidie.
Huyu Bishaina Mizora, aje Ashraf Mwibange.
Angalia kule. Hongera sana. Mabruk.
Huyu ni bwana Ashraf Mwibange.
Ashraf.
Aje Adam Goro.
Allah yaftah alaik. Hongera sana.
Adam Goro.
Angalia.
Aje Mpate S Mpate.
Imamu wetu. Imamu Allah yaftah alaik. Allah yaziduka ilmu. Allah yaftah alaik. Mungu akufungulie.
Nafikiri zoezi la vyeti.
Islamic walikuwa wanatafuta mkopo, mtu mwingine asije akasema mkopo huo wa riba inakuwaje? Benki zetu ikiwemo CRDB wana akaunti wanaita Albaraka, ya akaunti ya Kiislamu. Kwa hiyo Sheikh Mwela alikuwa anatafuta mkopo katika akaunti ya Kiislamu, msije mkatia ila tena.
Sawa.
Naomba pia Shekhe wa wilaya pamoja na shekhe wa mkoa, mtambue uwepo wa baraza la mashehe halmashauri ya mji Makambako. Wasimame pia, hata muwaone tu itatosha kwa sababu ya muda. Hao ni miongoni wa mashehe baraza la mashehe la kata mji wa Makambako. Nimekuja nao, tumekuja tukiwa wachache kutoka kwako. Sauti tu tupate, hata sauti usalimie Waislamu. Hapana. Naam? Wasalimie Waislamu waliopo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndio Twaha Umari Pazi wa Rujewa. Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la tukhrijna min da'irati al-awtaf wa aminna min kulli ma nakhaf. Nas'aluka wiqayata lutfi fil qada wa taslima ma'a salamati 'inda nuzulihi war-ridha. فحفنا بلطفك فيما نزل واجعلنا في حرز من التحصن بك يا أول. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضائه وحكم عليهم بحكم قهره وبلائه، اجعلنا ممن حمل في سفينة النجاة ووقي من جميع الآفات طول الحياة. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد جبار عنيد ذي بغي ذي عين ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشفي أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى.
يا نبي سلام عليك، فاض دمع القلب وطال الشوق إليك. يا نبي يا نبي صلاة الله وسلام الله دوما عليك. يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي صلاة الله وسلام الله دوما عليك. يا نبي سلام عليك، فاض دمع القلب وطال الشوق إليك. يا نبي يا نبي صلاة الله وسلام الله دوما عليك. يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي صلاة الله وسلام الله دوما عليك.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Kama ilivyo kawaida, Khery Online TV katika mambo yote ya kheri kuhusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu huwa lazima iwepo, na lengo kubwa ni kuwaonesheni Waislamu wa mkoa wa Mbeya na duniani kwamba nini kinachoendelea katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Leo tulikuwa tuna mahafali hapa ya vijana wetu wa Kiislamu ambao Vijana hawa wanapatikana katika Nur, kituo cha Nour Islamic Foundation, kituo ambacho kinajipambanua katika wilaya hii ya Rujewa kwa ajili ya kutoa elimu nzuri kabisa ya dini tukufu ya Kiislamu. Kituo hiki cha Nour Islamic Foundation ni kituo ambacho kiko chini ya mwenyekiti wake Sheikh Yahya Ibn Mbwera ambaye leo kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana katika matukio haya kutokana na yeye alipata ajali ya kuungua na moto, na ajali aliipata katika maeneo haya haya wakati akifanya usafi katika maeneo haya, basi kwa bahati mbaya akajitega na akaangukia katika moto. Ndugu zangu watukufu katika iman na watukufu wa Kiislamu, Nour Islamic Foundation hivi sasa ina madrasa kubwa kabisa nzuri ambayo inahifadhisha Qur'ani na masomo yote ya dini ambayo wewe unayafahamu. Lakini pia kituo hichi cha Nour Islamic Foundation kina chekechea, Nasal School, mafunzo ya awali kabisa kwa kijana ambaye yatamuandaa kwa ajili ya kujiandaa kuingia katika masomo ya msingi. Kwa hivyo hapa vijana wanapatikana na wako vizuri, wanapikwa vizuri, wanajua kusoma, hata wakienda katika shule zingine. Nour Islamic Foundation imekuwa ikitoa vijana bora kabisa ambao wanafanya vizuri kupitia kituo chao. Lakini pia Nour Islamic Foundation pia wana nia kubwa kabisa na wamepata eneo kubwa kabisa hili zuri kwa ajili ya kuandaa shule ya msingi pamoja na sekondari, na wameshaanza kujenga majengo kadhaa, na hata hapa nyuma kama unavyoona ni kituo ni jengo ambalo wamelianza kulijenga kama ukumbi ambao walikuwa wakipata shida sana kipindi cha awali huko nyuma kwa ajili ya kukodi kumbi mbalimbali kwa ajili ya kufanyia shughuli hizi, lakini hivi sasa wana ukumbi wao kama unavyoona, lakini pia kuna madarasa kadhaa ambayo wameanza kuyajenga kwa ajili ya kuandaa kituo hiki kwa ajili ya shule ya msingi na sekondari. Naitwa Khair Hassan Katanga, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليك، فاض دمع القلب وطال الشوق إليك، يا نبي يا نبي، صلاة الله وسلام الله دوما عليك، يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي، صلاة
Sasa nilikuwa na vijana hapa
الله دوما
chukua hiyo nyengo, chukua hiyo itangulieni. Mimi moyo ukaniambia, kwani huangalii kama ni mimi hapa? Kuliangalia limewaka mashallah, moto huo mzuri, lakini sasa kuna huyu anajua kuna vichukuti
Ndio malizia kabisa
sasa nachukua papa papa, nisogeza mara kwanza, nisogeza mara ya tatu, nikajikwaa na madolini kamba fulani bado, sio kiliru madelido, watoto wanarukia, wasichana wanarukia kamba zile za majani ya raundi kula sana, sungura sungura nguruwe.
ile kamba kama za kidiru pia mbaya,
Kwa hiyo ulivyofyatuka huu mguu ukawa kama vile ni buti uliokuja mguu mwingine, sura yake kama vile mchezaji mpira aliyofyatuliwa nyuma kwa nyuma.
ndio sasa naenda moja kwa moja,
Kwa hiyo anakosa balance. Hata kiwa hodari namna gani, lazima kwanza ataruka, alafu ataleta hodari katika uangukaji, sababu ni mtu wa mazoezi.
ndio.
Sasa mimi ndio haya mbwera, sina mazoezi, umri umekwenda,
Alafu shekhe, wacha hiyo hiyo ni kadari.
tunazungumzia ule ubinadamu. Basi nikaja ndo nikalalia hapa moto katika yale makaa hapa, kwa nini umeungua sana? Sasa kutaka kujinusuru huu ndo nikatangulia kita chini, nishaanguka nikachochea katika makaa pap, ili nianuke.
Ulitangulia kukita chini
Mara ya kwanza nikashindwa, nikachochea mara ya pili pap, nikataka kujanuka nikashindwa, nikachochea mara ya tatu pap, kunyanyuka nilitoka na spidi ya Ismaili, nguvu ile ile ambayo iliniangushia pale ndio ile ile ilinitoa pale.
ukarudi.
No,
Mimi natoa tawili kwamba ilikuwa sasa ile dozi iliyotakiwa niipate ilishakamilika.
sasa ndio unatoka moto bwana, moto vitu vingine
Nikaenda nikatoka. Bwana, moto
Na
wahi kuungua miaka 10 hapo.
unauma.
nguo ulizokuwa nazo
Shati nilibabuka nilitoa sura.
ya mpira
La kuli hali nimepata kile ambacho Mungu alinipangia, lakini moto unauma. Msafiri, moto unauma.
unauma.
Napiga kelele, kiu ya maji kali sipatapo kuiona.